Jirani yangu alikuwa ni mganga, mwenye hiyo nyumba alikuwa ni mganga.
Aha. Ah, alikuwa ni mganga.
Sasa mimi nikaa, watu walikuwa wameogopa kuishi kwa hiyo nyumba pale sehemu ya kona polisi.
Aha.
Na huyu mganga rafiki yangu sana, hata sasa bado ni mganga, anaitwa Nyiro.
Aha. Aha.
So akawa yeye anapiga ramli na mimi namtafsiria, hata kama hiyo lugha sielewi, ikawa naitafsiria hiyo lugha.
Aha. Karibu sana mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina, mtumishi wa Mungu.
Amina. Nafurahia sana kukuona.
Nami nafurahia kufika mahali hapa.
Amen.
Imekuwa hakika siku nyingine sijawahi iona katika maisha yangu kufika katika studio hii na kufika mahali hapa ni kwa sababu ya Bwana.
Amina. Amen. Amen.
Amen.
Wajua nimezoea kukuona ukihubiri hubiri sehemu za feri, utatueleza kama bado uko huko ama siku hizi umehama umeenda Nairobi.
Bado amen, amen. Bado niko, nashukuru Mungu.
Amen.
Kwanza kwa majina yangu ninaitwa Evangelist David, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen. Amen.
Mimi ni mume wa mke mmoja, jinsia ya kike,
Mhm. Amen. Ah, vizuri kuweka wazi.
na pia nina watoto, nimebarikiwa na watoto watatu wasichana.
Amen. Kuna kamoja kama mwinjilisti hivi ukiangalia.
Kwa kako kale ka namba 2 ka mwinjilisti kazuri sana.
Ah, kamwinjilisti kamekuwa babake.
Kanaomba saa zingine nikitaka kula, tukitaka kula ama tukitaka kulala lazima kaombe.
Aha. Amen.
Anakambia mwanangu Hilda, njoo uombe, kanaomba.
Aha. Aha.
So anakimbia sana.
Anakimbia sana. Kwa hiyo ni familia iliyobarikiwa zaidi.
Ni familia iliyobarikiwa na pia ni madansa kanisani.
Ah.
Wanafanya huduma kanisani, na nashukuru Mungu kwa sababu ya kunipa kibali cha kuwa na hao watoto.
Mhm. Amen.
Unajua watoto ni baraka.
Ni baraka ambapo Mwenyezi Mungu anakuangalia wewe kama ofisi ambayo inaweza wahifadhi na iwalee vizuri.
Ni baraka. Amina. Ukitoka kwa nyumba ukielekea mahali, Roho wa Mungu huwa anakukumbusha kuna watoto.
Aha. Mhm.
Na Mungu naye anakufungulia njia kwa sababu ya wale watoto.
Mhm.
Hakika nyumba yako haiwezi kosa kitu.
Amen.
Amen.
Karibu sana katika studio zetu, utakuwa ukitupatia ushuhuda wako. Najua Mungu amekutoa mbali sana hadi kufikia hapa ambapo umeamua kufanya uinjilisti, si kitu cha siku moja.
Amen. Amen. Yes. Yes, yes.
Amina. Labda tuanze kwa kukujua, mwinjilisti amezaliwa wapi, mtoto wangapi katika familia ya watoto wangapi, maisha yalikuwa vipi wakati ambapo analelewa?
Huyu mwinjilisti anaitwa Evangelist David, ni mtoto wa 4 katika familia ya wake wawili.
Mhm. Ah, wake wawili. Ah, familia ya mamako mlikuwa wangapi?
Mama yangu tulikuwa wanne.
Wanne. Upande ule mwingine?
Walikuwa watatu.
Watatu.
Na bado pia mama yangu alipo divorce na mama yangu na baba yangu, wakaenda katika ndoa nyingine.
Aha. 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 Ah.
Kule nako kuna watoto watatu.
Hey.
So ni polygamy, ni familia ambayo
Aha. Imepanuka.
imepanuka.
Aha.
Ni familia ambayo ina upana wa ukabila, kuna makabila mbalimbali pale.
Aha.
Yeah.
Na maisha yalikuwa vipi wakati ambapo mnalelewa?
Nashukuru Mungu kwa sababu mimi nimelelewa na nyanya.
Mhm.
Baada ya mama kunizaa, mimi ndio mtoto wa mwisho kwa kizazi cha baba yangu.
Mhm. Aha.
Wali divorce.
Mhm.
Baba akaelekea nchi za nje, naye mama akaendelea na maisha.
Mhm. Ah.
Na aliponizaa mama akaniacha, akaendelea na shule, na mimi nikakaa na nyanya. So nimekaa na nyanya nikijua nyanya ndio baba, ndio mama, ndio baba.
Mhm. Ah, nyanya ndio mama na ndio baba, kila kitu.
Yes.
Aha.
So mama alikuwa akija mimi namuita auntie.
Mhm. Ah, kwa sababu hujamjua.
Maana sijamzoea. Naye miezi 6.
Alikuwa ameondoka ukiwa miaka mingapi? Miezi 6. Eh, hapo ungemtambua kabisa.
Singemtambua.
Aha.
So nimekaa na mama na nyanya ambaye namuita mama.
Mhm.
Mimi haja kuita mama yangu jina.
Aha.
Huwa kuna wakati nilikuwa nimezoea kumuita jina, maana nilikuwa nazoea auntie.
Aha.
Amen.
Ah, auntie amefika.
Auntie amefika.
Aha.
Kumbe ni mama yangu. Na kuna watoto wengi ambao wanaishi katika haya mazingira ya kwamba mama yao amekaa mbali na wao mpaka kuita mama ama kuita baba kiu kimeisha.
Ni kweli. Mhm. Hata anasikia kuna ugumu sana akiambiwa kwamba huyu ni mamako, anahisi ugumu sana.
Kuna ugumu. Mama yako waamini. So hata mimi nilipitia hiyo, niliishi na nyanya, nikasoma kile Kitale, nikakulia kule Kitale, na nikawa mtoto ambaye ninampenda Mungu.
Mhm. Amen. Kwa hiyo kumpenda Mungu ulianza bado ukiwa mtoto mdogo.
Nilianza. Kuna kanisa mmoja nilikuwa nyanyangu alikuwa akienda zile dini za kitambo.
Aha. Aha. Na nyanya ndiye amekufunza kwenda kanisani.
Zile nyanya alinifunza kwenda kanisani.
Aha.
Maana nyanya alikuwa kiongozi wa mama kanisani.
Mhm.
Na mimi nilikuwa namfuata, unajua kule nyumbani kama kuna mtoto amezaliwa, ule mama wa kanisa ndio huwa anaenda anapewa chai.
Aha. Kweli.
So mimi nilikuwa nabebana na nyanya kwenda kupewa chai. So nikapendwa na nyanya, na hakika nyanya akaniacha.
Aha. Mhm.
Mimi nikaenda Nairobi.
Wakati anakocha amekocha ukiwa umri gani?
Oh, ameniacha nikiwa niko na miaka kama 17.
Ah, miaka 17. Ah, tayari ilikuwa amemaliza kazi yake.
Nishakuwa mtu mzima.
Abarikiwe sana popote alipo.
Amina, amina, amina.
Mhm.
So nikaendelea na maisha.
Mhm.
Na mama akawa pia bado yuko katika ndoa ingine nyumbani. Sasa nimelelewa na wajomba, wajomba wamegawana shamba, mimi nimebaki bila kitu.
Kwa sababu wewe unasemekana sio wa huko, ufuate mama kule.
Wewe si wa huko, ufuate mama, wewe ni mtoto wa kuja.
Aha.
So wajomba walipogawana ardhi, wakagawana mali, mimi nikatoka nikaenda Nairobi. Nikang'ang'ana na maisha ya Nairobi.
Nairobi utaenda kwa nani? Kuna mtu ulikuwa unamjua?
Nairobi nilienda, nilikuwa na wakati mama yangu wamedivorce na baba yangu, waligawana watoto kotini. Wale sisi watoto wachanga ambao tulikuwa wachanga tulibaki na mama. Sasa kuna wale watoto wengine wawili ambao walikuwa wameachiwa na baba ambao walikuwa wakubwa wako Nairobi. So tulipoenda mimi sasa ikawa hatujazaliwa pamoja, hatujalelewa pamoja.
Mjakuwa na kule kutagusana kwa sana.
Sasa tukawa tunaishi Nairobi, ninaishi mtaa wa Kangemi. Tukakaa, tukaendelea kusoma, nikaendelea kufanya kazi, nipeleka driving, nikawa nafanya kazi kwa Mheshimiwa Beth Mugo, ule ndugu ya
Ana sifa sana.
ni cousin ya rais wa Kenya, anaitwa Beth Mugo, Nairobi. Akanichukua kama mtoto wake huyo Mheshimiwa Beth Mugo.
Ah.
So nikakaa na ndugu yake na nikawa mtoto pale, akanifundisha mambo mengi. Ndipo ikafika mahali pa kuja Mombasa. Na Mombasa hii nimekuja
Na Mombasa sasa umeamua kuja vipi sasa? Kwa sababu pale ule mtu amekuchukua vizuri kama mtoto wake na kuweka vizuri.
Mombasa.
Aha.
Mombasa nilipofanya kazi kwake, alikuwa na hoteli pale Westlands, the Mall House. So nilipofanya kazi nilikuwa sichukui mshahara. Nikamwambia, ilikuwa ni familia ambayo walikuwa wananipenda. Nikamwambia uniwekee pesa. Nitakuwa sichukui pesa.
Ah, ulikuwa mtoto mwerevu kweli.
Sichukui pesa.
Aha.
Mimi nafanya tu kazi na sichukui pesa. So kuna siku akaniambia sasa pesa ndio hii, nikanipa shilingi 200,000.
200,000 ambazo ulikuwa umefanyia kazi.
Nifanyia kazi. So nikasema nikienda nyumbani sasa nitaenda wapi na kule shamba imegaiwa, sina mahali pa kwenda. Nikateremka Mombasa. Nilipoteremka Mombasa nikaenda Malindi, nikaponda raha.
Aha. Ah, tena.
So nilipofika Malindi nikaanza kuponda raha.
Aha.
Si sasa Malindi unapata starehe Malindi pale beach, nikakodisha nyumba, nikaponda raha.
Yaani kwenye beach kwenye pale.
Kwenye beach pale. Niko na 200,000.
Aha.
Nikaanza kuponda raha, nikaponda raha. Nikaponda raha mpaka nikabakisha shilingi 8,000.
8,000 kutoka kwa 200,000.
Mbili.
We.
Ndipo nikapanda gari nikarudi Mombasa. Kati hiyo kutoka Malindi mpaka hapa ilikuwa ni shilingi 100. Ni miaka kama 15, 16, miaka kama 18 imeisha sasa. Ilikuwa ni 150 ama 100. Nikaja nikakaa pale Mwembe Tayari. Ukifika pale Mwembe Tayari kulikuwa na vibanda pale. Kabla hii supermarket ya Naivas iwe pale.
Oh, mjengo mpya.
Kulikuwa ni vibanda pale. Kawa tunafanya kazi pale ya kinyozi. Nikaja nikaungana na jamaa tukafungua kinyozi pale. Nikawa ninaketi mahali pale na nikarudi nikatafuta nyumba Likoni.
Aha.
Nikaanza maisha Likoni.
Aha. Tena kinyozi utapeleka Likoni ama?
Nikapeleka kinyozi Likoni.
Aha. Ulikuwa na ujuzi tayari?
Nilikuwa na ujuzi tayari.
Aha.
Sasa nimesota, yani nimebaki sina kitu.
Yaani 200,000 umezitumia Malindi, umebaki tu na 8,000.
Sasa na 8,000.
Aha.
Nikaamua kurudi sasa Likoni, nikatafuta nyumba Likoni, nikaanza kukaa Likoni na nikaanza maisha Likoni. Nikang'ang'ana, nikawa napata kazi kwa mahali mahali, na nikapata kazi, nikafanya kazi na nikawa mtu ambaye nimebarikiwa sana.
Aha.
Yes.
Yaani wewe nikikuangalia tu ulikuwa mtu ambaye ukianza tu kufanya kazi, pesa zinaanza tu kuingia kwa urahisi.
Yes. Zinaanza kuingia.
Aha.
Nilikuwa hata nikianza, kuna wakati ndugu Mandi nilifungua duka la kuuza vyombo vya stima, kama bulb nini. Nilikuwa nikiuza sana. Ndani ya maisha yangu nimekuwa mtu success sana kwa kila jambo.
Yaani chochote ukianza.
Nikianza kinafanikiwa.
Aha.
Hata pale mahali niko ninaishi pale. Nilianza duka na mke wangu miaka kama 15 iliyopita. Hiyo duka ilikuwa ikiuza, hakuna duka ilikuwa ikiuza Likoni kama hiyo. Na tumeendelea vizuri mpaka siku ambayo niliweza kuoa bibi na nikapata msichana mmoja mzuri sana ambaye nimezaa naye watoto watatu.
Aha. Aha.
Tukaongea naye, alikuwa anafanya ukunda kwa hoteli.
Na turudi nyuma kidogo kabla tufikie kwa huyu binti ambaye ulimuoa. Umetoka pale sasa Mombasa mjini, aha, umeenda Likoni.
Yes. Nenda Likoni.
Maisha utaendelea nayo vipi kule?
Sasa huko Likoni, unajua Likoni kuko bei rahisi kuishi. Hata nyumba wakati hiyo ilikuwa ni shilingi 100, nilikuwa nalipa shilingi 600.
Aha. Aha.
Na mahali nilikuwa naishi, jirani yangu alikuwa ni mganga.
Aha. Ah, alikuwa ni mganga.
Mwenye hiyo nyumba alikuwa ni mganga. Sasa mimi nikaa, watu walikuwa wameogopa kuishi kwa hiyo nyumba pale sehemu ya kona polisi.
Aha.
Na huyu mganga rafiki yangu sana, hata sasa bado ni mganga, anaitwa Nyiro.
Aha. Aha.
So akawa yeye anapiga ramli na mimi namtafsiria. Hata kama hiyo lugha sielewi, nikawa naitafsiri hiyo lugha.
Aha.
Sasa ikafika mahali akaanza kuniingiza kuwa tafsiri wa waganga.
Sasa ushaingia tena kwa kazi nyingine.
Kwa kazi nyingine. Lakini niliingia bila kujua. So nikaanza kazi ya uganga. Kutafsiri ile lugha. So mtu akija anamwambia mimi nasema amesema sasa uweke sadaka yako hapo.
Na sasa hii lugha ambayo ulikuwa unaitafsiri, unatafsiri kweli ama ni mambo yako?
Sasa ilikuwa yeye amenipatia vile nitaongea. Yeye vile anapofanya hivyo mimi sielewi, lakini yeye ananiambia kile ndiye anapofanya hivi.
Ilikuwa ni elimu.
Ni elimu ameshanipatia. Ananiambia sasa akifanya bru bu. Sasa mimi najua pale ninafaa nimuulize umekuja na nini.
Unamwambia sasa ni lugha ya wangwana.
Bu inamaanisha mgonge. So mimi nikawa akifanya bu namwambia wazee wanauliza umekuja na nini? Sema ile kitu umekuja nacho.
Na sasa hiyo umepewa hata mavazi ambayo utakuwa unavaa.
Mimi sasa ni mtafsiri, nilikuwa siwezi vaa hizo mavazi. Mimi nilikuwa nakaa tu kando, na kiasa ule mganga ndiye anamtishia. Maana mganga haonekani. Mimi ndio namwambia vile mganga anasema. So nilifanya hiyo kazi.
Na mtafanya hivyo kwa muda gani?
Nilifanya kama miezi 8 hivi.
Miezi 8. Na biashara italipa ama ilikuwaje?
Miezi 8. Nilikuwa nikipewa 300.
300 kila siku.
Kila siku kufanya hiyo kazi. Na nilikuwa ninaifanya na huyo mganga mwenyewe alikuwa ikifika usiku sisi yani atatunulia kila kitu kile tunataka. Kama ni chakula, kama zile kuku, unapoenda kwa mganga unajua hizo kuku huwa hazitupwi. Mtu asikudanganye huwa zinatupwa. Hizo ni chakula za mganga. Na Wanakuambia mtumishi wa Mungu Mandi, hakuna mahali ambapo watu wanakula vizuri kama kwa mganga.
Waganga wanaishi vizuri.
Maana mganga lazima uwe na mchele. Na mganga hakuli vitu vibaya, anakula vitu vyeupe vyeupe.
Na sasa ni vitu kama vipi hivi ambavyo alikuwa anaagiza?
Mchele, kuku mweupe na mayai. Sana sana ile kitu tulikuwa tutumii sana ni ile mayai ya mvuke, ile mayai yameoza. Yale ndio yalikuwa tutumii, lakini ingine vyote tulikuwa akishatoka vinapikwa. Hivyo ndio.
Kwa hiyo sasa mtu akija pale kutafuta labda suluhu kwa yule mganga ataleta vile vitu, Akishaondoka mnaandaa meza.
Vile vitu. Akishaondoka Sisi ndio wazee. Sio wamesema wazee wanataka. Sisi ndio wazee.
Unaanza sasa kula zile vitu.
Sisi ndio wazee tunataka kula. Tunakula. Tulikuwa tumenona. Na hakuna mganga ambaye amekonda Likoni ama Mombasa. Kuna mganga mmoja Likoni, rafiki yangu sana. Na nashukuru Mungu maana huyo mganga licha kwamba ni mganga lakini alinisaidia sana. Alinisaidia hata kuna kiti kimoja ambacho nilikuwa natumia kwa nyumba, yeye ndiye alinipa. Nimekitumia mpaka juzi ndio nikanunua vingine. Baada ya mimi kumsaidia kupiga ramli nini nini, aliniachia vitu vyake. Akaenda saizi yuko mitaa ya Prove na bado anafanya uganga. Na ni vitu ambavyo vinafanyika katika anga hii ya Mombasa, na waganga wako na wanafanya vitu vyao na kuna uongo mwingi.
Kwa hiyo pale hata hakuna msaada
Hakuna msaada yote. Hakuna msaada yote.
Licha kwamba umeletewa kuku na mayai.
Kwanza Ukitoka tunakucheka sana. Tunakucheka sana. Tunakucheka sana. Maana wewe mwenyewe umekuja kujikaranga na mafuta yako. Kwa mganga hakuna dawa. Vile vitu viko kule ni kukoniwa, mnakoniwa. Maana mimi nilipitia hiyo njia. Na hata sasa Mungu naye ni wa ajabu. Jirani yangu mimi ni mganga. Hata tunapoongea sasa. Mimi nyumba yangu hii ya mganga. Nikipiga nduru mganga ndiye anafaa kunisaidia.
Na sasa baada ya hiyo miezi 8 utaendeleaje na maisha?
Mimi nikahama kwa ile nyumba. Nikahama kwa ile nyumba, nikaenda nyumba nyingine. Nilipoenda nyumba nyingine ndio nikaanza kuenda kanisani tena.
Kwa hiyo hata pale hata kanisani ulikuwa
Pale huwezi enda kanisani. Wewe utaendaje kanisani wewe umeingia tayari kwa uganga? Na mapasta watakuponda, huwezi kubalika huko. So nikaingia nyumba nyingine na nikaanza kuishi, nikaendelea na kazi, nikafanya kazi.
Sasa umeachana na ile ya kusaidia kutafsiri.
Kusaidia. Sasa nikaingilia ubroka.
Una broke nini sasa?
Ubroka sasa unajua Likoni kuna hii shamba ya ilikuwa ni ya serikali imepeana ya ambayo watu Watu walikuwa yani watu walikuwa wameingilia shamba, wameteka, wamechukua shamba.
Hata usitaje tu.
Hii juzi watu Uhuru amekuja akapeana title deed. So tukawa tunaingia huko tunajenga maplot na kuuza. Kawa ni broker wa maplot. Unajenga nusu, unaenda unanunua kiwanja, unajenga nusu, unauza. So nikaingilia hiyo kazi, nikafanya sana. Na hiyo kazi ni nzuri sana lakini ina ulevi sana, ina starehe sana. Hiyo naye nikaingilia starehe sasa.
Ukarudi sasa pale kwa starehe.
Kwa starehe. Ikawa nikifanya kazi ni starehe.
Lakini nikaitwa na mama yangu nyumbani. Maana mama yangu alipokuja akanipata yale maisha nilikuwa naishi ilikuwa ni starehe tu. Kwa nyumba ilikuwa ni sigara, pombe.
Kwa hiyo hata mama amekuja kutembelea Likoni.
Mama amekuja kunitembelea akaja akaniambia, mwanangu, mwisho utakufa. Kitu kikubwa ni kwamba mama yangu alinipatia siri ya maisha yake, ndio nikarekebika. Aliniambia, mwanangu, unaponiona hivi, mimi nimeathirika na ukimwi. Hiyo ndio kitu mama yangu aliniambia. Akaniambia, mwanangu, sitaki ugonjeke pia ukimwi. Na ni kitu ambacho nilifika mahali nikasweat. Katoka.
Ikawa sasa imekupata namna ambavyo hukutegemea kabisa.
Nikawa nakumbuka hawa wasichana nimekuwa nikitembea na wao.
Ukaona basi wewe ukosi kabisa.
Mimi nikaona sikosi ukimwi. So mama alipofungua roho yake nikarudi nyuma. Nikamwambia mama, kweli umeniambia ama umeniambia tu kunivunja moyo kwa sababu ya starehe? Akaniambia, nimekuambia hivyo kwa sababu mimi ninatumia madawa za ARV. Nimeishi na ukimwi kwa zaidi ya miaka 20 ama miaka 30. Hapo ndio nikaacha hizo dhambi za usharati, nikaingilia sasa kufanya kazi na bidii. Kufanya kazi na bidii sana. Nika make sure mama nimenunulia shamba, nimemjengea nyumba, nikaendelea na huo broker, lakini sasa nikawa niko makini. Lakini kuna roho moja ikaja sasa ya starehe ya kupanda ndege. Yani nikawa nikipata pesa napanda ndege.
Yaani una save tu uingie kwenye ndege.
Ndege. Na wakati hiyo ndege ilikuwa ni 5,000 kwenda mpaka Eldoret. Sasa nikawa ni starehe sasa, nikipata pesa napanda ndege naenda nyumbani. Nikawa kila wiki ninaenda Kitale na kurudi Mombasa. Mama akaja akaniambia, mwanangu, hii pesa unapandia ndege kuja Mombasa, Kitale kila siku, si ufanye kitu. Ndipo nilipomjengea nyumba, nikamfungulia biashara na naendelea, mama anaendelea vizuri. Hata sasa ninapoongea hivi anaendelea vizuri.
Ah, abarikiwe sana sana. Labda hata atazama.
Amina, amina. Amina.
Na sasa utaendelea tu na hivyo maisha, utakuja kuokoka sasa wakati gani?
Sasa nilipoendelea na hiyo maisha, mtu wa Mungu, nikaja nikaoa bibi. Nilipooa bibi nikatulia kidogo. Nilipotulia nikaendelea, nikajenga nyumba Mombasa. Nikajenga nyumba mahali naishi pale. Tukawa tunaendelea vizuri na mke wangu, tukazaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili. Sasa nikaingia tena nikakutana na marafiki wabaya. Nikaanza nikarudi tena kwa mgoka.
Utarudi sasa kwa starehe ama itakuwaje? Aha.
Sasa nikaanza miraa na mgoka. So mtu wa Mungu, kuna wakati ambapo nilikuwa pale feri, tunacheza hii kitu inaitwa mchina. Sijui kama ushaisikia hii mchina.
Mchana nimesikia.
Mchina. So tulipocheza hiyo mchina, mtu wa Mungu, yule mtu alikuwa anacheza naye mchina, pesa ikaisha. Tukawa hatuna pesa ya kukula. So tukapanga twende kwa hoteli. Tukaenda kwa hoteli tukakula, alafu kumbe yule jamaa alinipeleka kwa hoteli alikuwa hana pesa.
Ah, pesa zimeisha.
Yeah.
Jamaa amekwambia njoo nikakupeleke hotelini.
Pesa zimeisha. Hoteli tukakula sima na nyama, mimi sima na nyama.
Kumbe hana pesa. Aha. Wakati jamaa hana chochote.
Hana chochote, hana shilingi 10.
Aha.
So mimi akaniambia nitangulie kutoka kwa hoteli, alafu yeye atatoka. Mimi nikatangulia, nikatoka nje nikakimbia. Yeye akadungwa kisu akakufa.
We,
Yule mwenye hoteli akamuua.
kwa sababu amekosa kulipa.
Kwa sababu alikosa kulipa.
Yaani amemchoma kisu akafa papo hapo.
Alimchoma kisu akafa. Hapo feri.
We,
So jamaa akapelekwa mochari akazikwa. Mimi nikawa nimenyamaza tu, so nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nilikuwa mlevi. Maana nilikuwa nimeona kile kituko kimefanyika. Nikaenda kwa nyumba nikachukua vitu nilikuwa nazo, nilikuwa na TV, nilikuwa na decoder. Nikabeba decoder nikaenda nikauza, nikarudi kwa pombe nikakunywa. Ndipo imeanza kunisumbua katika mawazo.
kwa sababu sasa imeanza kukusumbua katika mawazo yako.
So nilipokunywa nikaenda nikalala. Nilipoenda kulala nyoka akaja kwa kitanda.
Sasa ni kwa ile nyumba yako.
Hiyo nyumba yangu.
Aha.
Nilikuwa silali na bibi yangu room moja, maana nilikuwa mlevi sana.
Ulikuwa hata umefukuza ukamwambia aende.
Aende zake.
Aha.
So nilikuwa nalala kwa room yangu, yeye analala kwa room yake. So siku moja mimi nimelala, kumbe nyoka amenitembelea usiku. Nyoka mkubwa sana. So ule nyoka mimi nasikia kitu baridi katika mwili wangu.
We.
Ndugu Mandi, nyoka ni baridi sana. Nyoka kama nyoka ni zaidi ya fridge.
We.
Ile nyoka ina baridi mzuri. So nikawa nasikia inanitembelea.
Nasikia kitu ambacho kinapita kwa mwili wako.
Kinapita kwa mwili wangu. So mimi nilipoamka asubuhi, bibi yangu kuja kuniangalia akakuta niko na nyoka. Na nyoka akatoka akaingia jikoni. Yeye akapiga nduru, mimi nikaamka nikamwambia hii nyoka sitaiua. Ikiwa sijakufa haijaniua,
Hata mimi pia sitaiua.
sitaiua. Nikatoka nikaenda zangu.
Aha.
So nikawacha, akaenda akaita jirani. Jirani akaja akaiua hiyo nyoka. Nikaenda nikakunywa, nikarudi tena bado niko mlevi. So kuna kanisa ambayo iko karibu na kwangu, wakawa wanaimba usiku. Kufika asubuhi wale mapasta wakaja kwa plot mahali nilikuwa naishi. Wakaanza kuomba. Kuna mama pale alikuwa anaitwa Mama Sweetie. Akaleta waombezi kwa plot, wakawa wanazunguka. Mahali naishi ni kama ka estate hivi ya. Ndani kuna nyumba kadhaa. So walipokuja kuomba nikasikia ni kama mwili wangu kuna kitu kimetoka. Nikaenda kwa baa nikakunywa, nikaenda kanisani. Nilikuwa mlevi. Nikasema acha niende kanisani nikiwa mlevi. Nikaenda kufika pale kanisani.
Wakati huo ile nyoka iliuliwa kabisa.
Niliuliwa. Jumapili nilienda kanisani nikiwa mlevi. Nilipofika kanisani wakanikaribisha. Kuna ndugu mmoja akanikaribisha ambaye alikuwa rafiki yangu. Na nilipofika pale nikapewa kipaza sauti.
Kumbuka bado wewe ni mlevi.
Mimi ni mlevi. Na nilipofika pale pastor wa hiyo kanisa alikuwa ni askari. So nikapewa mic nikasema hata huyu pastor tulikuwa tunakunywa na yeye.
Na ni kweli mkoa mnakunywa naye?
Hapana.
Ah, ni yule unamsingizia?
Namsingizia. So nikanyang'anywa kipaza sauti na ushers.
Hata mimi nitakupokonya manake sasa utaanza kuharibu.
So mtu wa Mungu nikapelekwa pale nyuma. Kuna ndugu mmoja ambaye saizi ni pastor kule Nakuru. Anaitwa Pastor Johannes. Ananiambia usijali. Najua bado kuna kitu Mungu bado anataka kutenda kwa katika maisha yako. Hakunivunja moyo. Akaniambia tukaendelea. Pastor akaja. Akaambiwa njoo hapa, akaniita kwa ofisi na wazee wa kanisa. Sema tulikunywa na wewe pombe wapi? Nikamwambia pastor hapana. Nilikuwa mlevi. So tulipomaliza kwa ofisi nikamwambia mimi ni mtoto wako. Hata kama nimeongea lakini bado wewe ni baba. Na baba hata mtoto akikosa bado ni mtoto. Mtoto hakuna siku atakuwa rika moja na baba yake. So wewe ni baba yangu. Nikaendelea pale huduma, nikaingia nikawa usher, nikawa mimi nakaribisha wageni.
Kwa hiyo wamekusamehe na sasa pombe utaacha?
Hivi amenisamehe na nikaanza kazi ya Mungu.
Pombe utaacha?
Pombe nishaacha.
Aha.
So
Kwa hiyo ile ulikunywa ukienda kanisani ulikuwa ya mwisho.
basi ndio ilikuwa mwisho. Lakini kabla niache niliumia sana. Niliumia kwa sababu ya sigara.
Sigara pia ulikuwa unavuta.
Hakuna kitu kigumu kuacha kama sigara. Na mimi nikiona mtu anavuta sigara, ndugu Amadi, namhurumia, hata afadhali ule mlevi. Maana mlevi anaweza kaa bila kuvuta kunywa pombe hata siku nzima. Lakini mvutaji sigara hata awe kilomita ngapi anavuta sigara, utajua kuna mtu anavuta sigara mahali fulani. Na utaenda mahali pale kumuomba. Na msigara hakuna kitu watu wanapeananga bure kama sigara. Mtu wa Mungu. So sigara ndio kitu ilinisumbua, nikatoka ngozi mwili, miguu yangu ikafura. So nikaingia kwanza kulipia gharama za hizo pombe kutoka.
Ile kuacha sasa.
Kuacha sasa.
Umefika mahali ambapo sasa umeokoka na umeanza, umesema ulipewa hata kazi ya usher.
Yes. Usher kanisani.
Kwa usher kanisani.
Yes.
Alafu maisha yataendelea vipi? Ule uraibu wajua ulikuwa addicted sana.
Yes. Yeah, nilikuwa addicted na nashukuru Mungu maana baada ya mimi kuokoka crusade zikaanza. My apostle akaanza kuweka crusade, akaweka crusade mahali kulikuwa na bar, mahali kulikuwa ni kinywa.
Aha.
Yani
Sasa walevi wenzako si watakufuru sana?
sasa Mungu naye ni wa ajabu.
Aha.
Nilipookoka baada ya wiki moja wiki mbili, our apostle akaandaa crusade mahali pale, mahali ambapo nilikuwa nikinywa pombe.
Aha.
Mahali ambapo ule ndugu alidungiwa kisu akakufa.
We. Aha.
So tukaenda pale tukawa na crusade kama ya siku tatu. Na nikaona Mungu, nikaendelea kudumu katika maisha ya Kristo. Nikaendelea kudumu na ninashukuru Mungu maana walinishika mkono. Kuna ndugu Mtembei, Pastor Okore, Pastor Msitu, Pastor Steve, wote walinishika mkono. Kuna watumishi wa Mungu mahali nafanya huduma walinishika mkono na wakaendelea kunitoa kile kiu cha pombe na kuniweka kiu cha kulijua neno la Mungu.
Ah, na sigara nayo utaacha vipi?
Sigara kwanza nilitoroka marafiki. Nilijitenga, nilikuwa nakaa kwa nyumba na kukaa kanisani. Once umeanza kuacha hiyo kitu lazima ujitenge katika hiyo environment. Wakati unataka kuacha kitu na unataka kukaa pale mahali huwezi wacha. Lakini ukijitenga na wale watu, ukijitenga na zile tabia na ukae mbali na wao, hiyo kiu kinaanza kutoka na kunaanza kuingia maisha mapya.
Kwa hiyo sasa mmeanza crusade, umeanza kupata kiu cha neno la Mungu na
Yes. Ya Mungu kuingia na kufunga na kuomba na kusoma neno na kuomba.
Aha. Hapakosi ka rafiki moja ama wawili hivi ambao hata kufuatafuata kwambia vipi, wacha tuone mahali utafika. Wewe tunakupa miezi miwili.
Miwili. Nilipewa, nilitukanwa.
Aha. Aha.
Kaniambia hii ni njaa imekupeleka kanisani.
Aha.
Ni njaa, ni ukora umeenda kanisani kukoni watu, maana Unajua tulikuwa tunakunywa mpaka sasa unafika mahali unakuwa muongo ili upate pesa ya kunywa.
Watu. Unadanganya danganya kwa utapeli watu.
Unadanganya danganya tapeli watu ili ukunywe, maana sasa kile ushaikunywa kuwa mlevi. Sasa nikwambia mtu nipe shilingi 10 bana, ninunue chakula, ukununue chakula unaenda kununua sigara. So watu wakawa wananizomea, wananiambia wewe umeenda hiyo kanisa tunakupatia muda mwaka, miaka. Na sasa nimesimama.
Miaka mingapi sasa hivi kwenye huduma?
Sasa huduma nimefanya sasa miaka 5, 6.
Miaka 5. Kitu gani ambacho huwa unakumbuka ambacho ulikifanya wakati ule huko umeokoka mpaka wale unaona hii nayo nilikuwa nimezidi sana?
Kitu kikubwa ambacho
Ama labda kile huwa unajutia sana.
Kile najutia sana ni vile vituko nilifanya mbele ya watoto wangu. Watoto wangu wanajua mambo mengi ambayo niliyafanya. Unajua watoto wangu walikuwa Kwa mlevi.
Ukiwa mlevi.
Kwa ninaweza enda nikawafurusha kwa nyumba. Kuna siku hata niliwamwagia mafuta taa.
Mafuta taa ulikuwa unataka kuwachoma?
Nilikuwa nataka kuwachoma. Kuna siku nimechoma hata TV nikapasua vitu kwa nyumba. Kuna siku yani nimewatesa. Yani ndani ya maisha yangu najutia kwa sababu ya watoto wangu yale niliyowafanyia. Na lakini nashukuru Mungu maana niliposhika wokovu wao nao pia waliniambia baba, baba wetu amebadilika. Na
Yaani ulijua tu ukiingia pale ni vita.
ni vita. Nilikuwa nikiingia kwa nyumba wanatoroka. Hata kama walikuwa wanafanya homework lazima wakimbie. Maana walikuwa wanajua lazima nitaanza vita na mama yao. Kwanza wakati ambapo rent imelipwa, hapo ndio sasa kukaliki. Nikijua leo ni tarehe ya kulipa rent, wapangaji wamelipa rent, hapo ndio naanzisha vita mpaka nipewe pesa na wapangaji na niende nikunywe zote.
Kwa hiyo ulikuwa Mungu amekusaidia mpaka umejenga ile sehemu na umekodisha watu.
Nimejenga, Nimekodisha watu. Mpaka wapangaji wenyewe wakanitoroka wakaniachia nyumba. Maana kuna wakati nilitaka kutia moto nyumba. Maana nilikuwa nimeshikwa mateka. Lakini nilipoanza huduma pale kanisani, iko siku ya hii wakati wa corona, Roho wa Mungu akaninenea. Nilikuwa nimemaliza kesha kanisani. Na nilipotoka ndani ya nyumba ya kanisa nikaenda nyumbani usiku. Nikawa ninaomba nikitembea nikienda kwa nyumba. Ni baada ya ibada tunamaliza kesha saa 10 ya usiku. So nikatoka nikiomba, maana nje kulikuwa na mateja wengi. Nikaomba mpaka kwa nyumba. Nilipoomba nilikutana na watu, nilikutana na mateja. So vile nilikuwa naomba wale mateja wakaniachia njia. Nikaenda kwa nyumba nikafungua geti nikaingia ndani na nikawa ninaomba. Nikagundua okay, kumbe ninaweza omba hata usiku. Na watu wakawa wanaulizana nani aliomba usiku? Kuna pastor alikuwa anatembea usiku akiomba. Basi nilianza kutembea Likoni nikiomba usiku, mtumishi wa Mungu. Corona imepamba moto, watu wana makanisa yamefungwa. Roho wa Mungu akanielekeza. Nikawa ninaomba mpaka mahali GSU pale feri, pale kulikuwa na GSU. Nilipofika pale nikawa ninaomba tu. Nimesimama ninaomba. Mpaka sasa niliposimama pale hivyo watu nao wakaanza kuomba. Na kumbe kulikuwa na kuna mkubwa wa maskari alikuwa anaitwa Nyawa. Alikuwa ni pastor na alikuwa ndio inspector pale bridge. Naye akaanza kuhubiri. Unaona? Ni inspector na akaanza kuhubiri.
Maombi yako sasa imemfanya mpaka akazama kabisa.
Imemfanya akaanza kuhubiri. So alipoanza kuhubiri na mimi kesho yake nikarudi mahali pale nikaanza kuhubiri. So wale maafisa wengine wadogo wakadhani labda yeye ndiye amenipatia hicho Mungu akawafunga macho.
kibali.
So mimi nikawa nahubiri pale bila maski. Mtumishi wa Mungu, hakuna pastor alibaki Mombasa hii ambaye alikuwa anahubiri bila maski mimi. Nilikuwa ninahubiri asubuhi, watu wanapigwa viboko, mimi nahubiria. Pale feri ilikuwa ni viboko. Kuna watu hata walikufa pale feri kwa sababu ya kuvuka. Kuna watu walikanyagwa, wengine wasaini walemavu kwa sababu ya pale feri. Nilihubiri pale feri nikaomba.
Huduma ya feri ulianzia hapo ama?
Nilianzia hapo wakati wa corona. Nilianza kuhubiria watu. Nilianza kuombea watu na kufanya huduma mahali pale. Na nashukuru Mungu maana hata wale county commander wote walikuwa wakija pale. Mtu wa Mungu, Mungu alikuwa amewafunga macho. Mimi nahubiri bila maski. Na wakati huo ulikuwa ukipatikana bila maski, unapatikana unahubiri wewe ni pastor, unashikwa.
Unawekwa ndani.
Lakini nashukuru Mungu maana mimi nilipata hicho kibali. Na mimi ndio nilikuwa pastor pale ambaye nilikuwa nahubiri na nikahubiri. Na walipobadilisha barabara tukaenda bridge. Maana walisema sasa watu watoke ferry waelekee bridge, tukaenda na watu bridge. Nashukuru Mungu pale bridge imekuwa sehemu ya baraka sana. Na nashukuru maana ninapoangalia kanisani kwetu ninaona watu ambao wameokoka kupitia huduma yangu. Watu ambao wameombewa na pale ferry, Bridge ferry.
Kwa hiyo sasa huduma yako ikawa sasa ni ya pale feri hapo bridge.
So nimefanya hiyo huduma na ninapoangalia kanisani ninaona kuna mbegu, kuna kitu kinafanyika. Hata saa hizi nimewekwa pale, nimetumwa pale ndani ya kituo cha polisi cha Likoni. Niko chini ya mchungaji anaitwa Apostle Kienyere na mama Pastor Margaret. Wamekuwa baraka sana. Na ukiwa na baba mzuri, hata ukikosea, baba bado anakupenda.
Kweli.
Huyu baba amekuwa baraka kwangu. Na nashukuru sana kwa sababu Amekuwa baraka, ni askari pale Likoni Police Station. Watu wanadhani hakuna maaskari wameokoka, mtu wa Mungu. Mimi nimeona ma CID, pale kanisani kuna CID, kuna maaskari, kuna junior officer, kuna senior officers. Hata nadhani kuna wakati mmoja nimemleta hapa studio na ukamwona.
Amina.
Ameokoka, maaskari wameokoka. Na huyu pasta wangu tuko naye pale Likoni, anaendelea kunilea kama mtoto wake na mimi nampenda kama baba yangu.
Na bado huduma inaendelea.
Inaendelea.
Kitu gani ambacho ni changamoto kubwa sana umekutana nayo katika huduma yako injilisti kule nje?
Huduma nimekutana na kudharauliwa. Hao wenzetu wa hii dini nyingine. Kwanza mara ya kwanza walikuwa wananidharau. Lakini kuna mmoja siku moja alikuja akairarua Biblia yangu pale nikihubiri. Pale feri.
Mtu akaja akararua Biblia yako.
Akararua Biblia. Ndugu wa hii dini nyingine hii.
Hata tutaje.
Sitataja. So akararua Biblia yangu na mimi nikamsamehe. Akaenda nyumbani, alipoenda baada ya kwenda alirudi akilia. Alirudi akaniambia watoto wake wawili wamekufa na amefutwa kazi.
Watoto wawili wamekufa na amefutwa kazi.
Amefutwa kazi. Watoto walikuwa wanaogelea kule baharini.
Ilifanyika?
Alafu wakamezwa na maji. So akapigiwa simu.
Yaani walikuwa tu wanaogelea maji akaja.
Waogelea akawachukua. Na walikuwa ni watoto wake peke yake, au wawili peke yake. So ndugu akaja akatoa ushuhuda mbele ya watu pale feri wamejaa. Akasema naomba msamaha kwa pastor. Nilikukosea na wewe ni mhubiri wa kweli. Hapo ndio ilinitia nguvu sana. Na nikamwambia Biblia,
Yaani amekuja amerarua Biblia yako. Kufika nyumbani anaambiwa watoto.
wamekufa.
We.
So watu wakanishangilia na watu wakaniambia nimsamehe pale feri.
Lakini wewe tayari ulikuwa umeshamsamehe.
Nimeshamsamehe. So alikuja na akatoa shilingi 4,000, nakumbuka sana. Akanipatia na akanunulia kile kitu cha kuhubiri, ile mic ambayo nahubiria. Yeye ndiye alinunulia. Akaniambia ndugu yangu wewe endelea na huduma. Na nilipoendelea na nikawapenda ndugu zangu Waislamu wakawa wananipenda. Kuanzia siku hiyo Waislamu wote waliniheshimu. Kuanzia siku hiyo Wakristo wote waliniheshimu. Kuanzia siku hiyo walevi wote waliniheshimu. Wale walikuwa wakinidharau, wazee waliniheshimu, wamama wakaniheshimu, wakajua huyu ni mtumishi wa Mungu. Maana kile kilifanyika ilikuwa ni ushuhuda.
Na kilifanyika tena watu wakiona kabisa.
Watu wakiona. Hata huyo ndugu mpaka sasa ni rafiki yangu sana.
Amen.
Yeah. So katika huduma ya kuhubiri nje kuna madharau mengi sana. Watu wanakuona wewe umekosa kazi ya kufanya. Watu wanakuona wewe ni kazi yako ni kuomba pesa. Hawajui mimi ndugu yangu. Mimi hata ukija kwangu huwezi amini mimi ni mhubiri wa barabarani. Nina maisha mazuri sana. Mungu amenibariki.
Kwa sababu Mungu amekubariki kutokana na ile kazi umefanya.
Mungu amenibariki na maisha mazuri. Niko na bibi yangu anafanya kazi. Niko na maisha yangu, nina biashara zangu ninazifanya.
Amen. Lakini kule kuhubiri inakuwa ni kile ile huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako.
Kuhubiri ni passion. Ni passion. Unajua watu waelewi, wanaona ni kama wewe ni njaa inakupeleka kuhubiri.
Asema sasa toa sadaka hapa.
Toa sadaka. Mtumishi wa Mungu, mimi ninapohubiri sitembeangi nikitisha watu sadaka. Mungu mwenyewe huwa ananena. Mimi nina ndugu Muislamu. Kila siku ananunulia maziwa. Si Mkristo. Na wacha nikwambie ndugu yangu, Mungu anaweza tumia mtu yoyote kukubariki. Mungu anaweza tumia hata, wacha nikwambie, wale wengi ambao wananitoroka wengi ni Wakristo, tena wale wazee wa kanisa, mapasta wanapita kando. Maana wanaona ni kama lazima wakinisalimia watanipa sadaka. Mimi sisimami pale kuomba sadaka. Na sinapohubiri sitembei na mfuko ninatafuta sadaka. Mungu wangu si maskini. Mungu wangu ni tajiri.
Amen.
Anasema ukimtafuta kwa bidii anapatikana. Na anasema katika kitabu cha Mathayo 6:32, tumtafute ufalme wake na hivi vingine vyote tutazidishiwa.
Tazidishiwa.
So mimi ninapohubiri Mungu huwa anaongea na watu. Mimi nina marafiki Amerika kupitia hiyo huduma tu. Nina marafiki Canada kupitia hiyo huduma. Tunaongea nao kwa simu. Na nashukuru Mungu maana kuna watu ambao Mungu amewapatia mzigo wa kunibariki.
Amen. Wow, asante sana.
Amen.
Mtazamaji popote ulipo, tuko naye mtumishi wa Mungu Mwinjilisti David. Nataka uzungumze na watu kule nje ambao wamezama katika mambo ya ulevi ambao ulikuwa umezama, uraibu ule ambao ulikuwa nao, starehe ambazo zilikumalizia zile 200,000 na mengi ambao uliyafanya kule nje. Nataka uzungumze na mtu kama huyo, kisha baadaye utakuwa ukiomba na wote wote.
Amen. Ndugu ambaye unanitazama katika studio hii ya siku ya leo, nataka nikunene na wewe, nikuongeleshe vizuri, nikuongeleshe unisikie. Maana neno la Mungu linapokaa ndani yako, neno la Mungu linapodumu ndani yako, wewe unafanyika kuwa kiumbe kipya. Mimi nilikuwa mlevi, nilikuwa msharati, nilikuwa kijana ambaye sieleweki, lakini Mungu akanisafisha. Mungu akanifanya kuwa kiumbe kipya. Na sasa ninaeneza Injili, ninahubiri neno lake na ninakaa na kunyenyekea katika neno lake. Nataka niongee na wewe kijana ambaye umetegemea wanasiasa, Ndugu Amandi, hizi siasa nimeona vituko. Watu ambao wamekampeni kwa sababu ya siasa. Siasa zimekuwa ndio maisha ya watu. Watu sasa ni kuongea juu ya Raila Ruto, Raila Ruto. Hata wengine hawaendi kanisani. Wakati ambapo wa uchaguzi watu wengi walibackslide sana. Hata wengine walikosa kwenda kanisani maana mtu wao ameanguka. Na nilikutana na watu ambao hata wengine walianza kuumwa na tumbo. Maana walingojea matokeo mpaka stress ikawa ndani ya maisha yao. Imagine wewe mtu ambaye umeokoka. Na Biblia inasema amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Wewe unategemea Raila, unategemea Ruto, unategemea Joe, unategemea sijui nani, unategemea nani? Mtegemee Mungu. Mungu ndiye atakupatia kiongozi. Tunapongojea matokeo haya ya uchaguzi kotini, wewe endelea kuomba. Wewe pastor, endelea kuomba, endelea kuambia Wakristo wenzetu kanisani, tuzidi kuomba, tusitengane. Maana hii kura imetenganisha watu kwa makanisa. Hii kura imefanya watu sasa wamekaa na hasira ndani ya mioyo yao. Ya kwamba tumeibiwa, oh, sisi ndio tumeshinda. Oh, nyinyi hamuombi, sisi tunaomba. So unakuta watu wanaanza kusema, yo nyinyi ni waganga, sisi ndio watu wa Mungu. Wapendwa, hivyo vitu vimefanya mpaka makanisa yamekosa mwelekeo. Maana tuungane, tuendelee kuwa pamoja.
Kwa tuungane na tuendelee kuomba. Amen.
Tuendelee kutangaza injili. Siasa isitutenganishe. Siasa zitakuja zitaisha, kampeni ilikuja ikaisha. Lakini sisi ni watu wa Mungu. Vijana ambao mko wa Kristo, tuzidi kuhimizana na vijana wenzetu. Kuna vijana mateja. Na huyu kijana ni kijana ambaye alikuwa anaenda kanisani. Kuna huyu kijana ambaye amekuwa malaya, amekuwa kahaba. Mimi mtu wa Mungu nahubiria hata makahaba. Jumapili hii kuna dada mmoja ndugu yake ni mbunge, lakini ni kahaba Likoni. Amenifuata akaniambia, "Pastor, mimi mbunge wangu anatoka Kisii, maeneo ya Kisii." Na nikaongea na ndugu yake ni mbunge. Na akaniambia, ndugu yangu pastor, mimi narudi bungeni, chukua huyu dada yangu nipelekee kanisani. Na maisha ya giza yanatesa watu. Huyu msichana ni graduate, lakini unapomwangalia hivi anakaa kama teja kwa sababu ya kutekwa nyara na shetani.
Kwa hiyo watu wampe Yesu maisha yao kule nje.
Wapo watu wampe Yesu maisha yao.
Amen. Nataka uombe na wote kule nje tukimalizia. Pia unaweza ukaomba na mtu kule nje ambao ukamwongoza kwa sala ya toba ili akaweze kumpa Yesu maisha yake. Lakini kabla ya hapo, asante sana kwa wote ambao unasema nasi. Hi, I'm William, naomba haya, asante sana. Bwana Yesu asifiwe mtumishi, nauliza hizo ibada kuna ya mwisho saa 4 mnatoka wakaingia, maana nitakuja lakini kulingana na hapa na mume wangu haiwezekani mpaka jioni. Je, inawezekana? Naomba kibao cha Mwahangila. Asante, sija kuelewa, nitakuwa nikiangazia ujumbe wako baadaye. Pia asante sana pia, umesema ni nani? William pia ubarikiwe sana kwa ujumbe wako na wote wote ambao wanaendelea kutazama ukiwa popote pale. Nataka uombe na mtazamaji, umuongoze kwa sala ya toba na wote ambao wana mahitaji mbalimbali, wote ukaweze kuombea kwa ombi fupi tu tunapomalizia.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Nataka urudie ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu ambaye umeamua kuokoka, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Natubu dhambi zangu. Kuanzia sasa, futa jina langu kwenye dhambi. Andika jina langu kwa watakatifu. Kuanzia sasa nimeacha shetani, nimekufuata wewe Yesu. Kuanzia sasa Yesu, wewe utakuwa mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa mimi nimeacha dunia, nimekupenda wewe Yesu. Na Yesu nipokee, maana mimi niko tayari kukua mwanao. Na ni katika jina lako Yesu ninaokoka na kuamini. Amen.